Faza, heshima yako.
Marahaba baba, hujambo?
Jambo, unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Rashidi Ali Mfaume, ni mwanachama wa Yanga. Ukienda pale Yanga unaita Radio 1. Nimekulia Yanga na mpaka leo naipenda Yanga.
We.
Naam.
Sawa sawa, tumeona sasa takwimu baada ya kuzindua Yanga App, nyinyi mmeweza kutembelewa kwa watu takribani milioni 5 na 350,000. Hii inatengeneza tafsiri gani kwenu?
Hii inatengeneza kwa sababu tunazidi kukuza soka mbele, kwa sababu rais tuliompata kaja Yanga hakuja kubolonga, amekuja kuipeleka Yanga mbele. Kwa sababu sisi wana Yanga hatuna maneno kama msemaji wa Simba alivyokuwa anaongea kuhusu mzungu. Wakati anamsajili kocha na huyo mzungu aliongea sana, akasema tumeleta kocha hatari na mzungu hatari. Leo je, mzungu kaondoka vipi? Kocha kaondoka vipi? Kwa hiyo wao angalia kwao na sisi tuangalia kwetu.
Wao wanasema kwamba mnawaiga, walianza wao walizindua Simba App, lakini na nyie sasa mmekuja kuzindua Yanga App. Hii ikoje hii?
Mimi nasema hatuigi kwa sababu enzi za Mheshimiwa Nyerere tulikuwa hatuna TV, lakini sasa hivi tuna TV. Na enzi za Nyerere tulikuwa hatuna simu ya touch, lakini sasa hivi tuna simu ya touch, tunaangalia dunia. Lakini wakati yupo Mheshimiwa Nyerere tulikuwa tuangalia dunia. Kwa hiyo kila kunakokucha kila mtu anabadilisha mfumo wake anaotaka, sio yeye kuiga. Sisi tunaiga soka la kisasa. Hatumwigi yeye.
Wewe unadhani mzungu ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuweza kujifungashia virago?
Ni sahihi siri ya mtunga juani kata. Pale alivyoondoka huenda Mo, kwa sababu sasa hivi kahamia kwenye ngumi, anamdhamini Kiduku. Sasa hivi naona kwenye mpira yupo. Hata jezi hawana. Hata jezi hawana.
Bwana we.
Hawana, ziko wapi? Hawana.
Amechezea jana zile?
Kuchezea sio tatizo, washabiki bado wanavaa Sports Pesa. Sijawahi kuona wamebeti.
Mbeti zipo mbeti.
Ziko wapi zile feki? Zile feki. Niletee nione. Tufananishe na jezi ya Yanga. Kwa hiyo pale yule jamaa kasepa kahamia kwenye ngumi. Kwa hiyo mzigo wa kumlipa mzungu hakuna.
Wao mzungu ndo kamua aondoke.
Ondoke kwa sababu vigezo hawajamtekelezea. Afanye nini?
Hizi za ndani kabisa hizi.
Hao kazi wanayo. Waendelee kupiga kelele tu. Lakini wasikalili kukalili kusema kwamba Yanga Al Ahly atafanyaje. Tutashangaza dunia kwa Yanga hii. Yanga tuko pamoja kuanzia wanachama na mashabiki. Mimi sio kwamba ni oya oya na ni mpiga kelele. Mimi sio mpiga kelele kwa sababu kama wengine, mimi ni mwanachama hai.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.